Huu ni mzinga wa nyuki wa kikundi cha Kiwadona. Mzinga huu nyuki sasa wapo, lakini Kiwadona tupo katika kuifanyia usafi na kuitega tena vizuri. Kwa hiyo hivi sasa hivi tupo katika kufanya usafi wa mizinga yetu na kuitega vizuri. Ile yenye nyuki tunaendelea kuiangalia, na hii isiyokuwa na nyuki tunaendelea kuifanyia usafi. Huu mzinga naona hapa umeandikwa Kiwadona katika mizinga yetu ya kikundi cha Kiwadona pamoja na huu. Na hapa ni eneo moja linaitwa Nyamaogolo, maeneo ya Nyambeto. Hapa Nyambeto ni kisiwani, karibu na kisiwa cha Nyamaogolo chenyewe. Na ukitoka hapa kuna mita kama 150 unatokea bahari kubwa nje. Kwa hiyo wana kikundi cha Kiwadona leo tarehe 18 tunapita kukagua mizinga yetu na kuiweka katika usafi. Hivi sasa hivi unamuona hapo
Nasikia nyuki oh.
naibu katibu naye hapa yupo, kiwepo na mimi katibu, mwenyekiti na wana vikundi wengine wapo. Tunashughulikia masuala haya ya kupitia mizinga yetu na kusafisha, kwa sababu hivi kipindi hichi ni kipindi cha mabadiliko ya hali ya hewa, ni kipindi cha matrai, upepo unakuwa laini, kwa hiyo nyuki wengi wanahamia maeneo ya pwani. Kwa hiyo sasa hivi tunatarajia mizinga yetu kushika tena nyuki, ile isiyokuwa na nyuki itakamata nyuki, na waliokuwepo wataendelea kujijenga na kuandaa asali. Hapo naona wana kikundi wengine hawa wanafanya shughuli zingine hapa kidogo. Sasa hivi naona akili zishawaruka, njaa zinawauma. Sasa wanaangalia mambo mengine ambayo sio yaliyowaleta. Ehe, mwenyekiti, kwa hiyo sasa kule yote miwili na nani na nyuki? Ile kule yote mizinga miwili na nyuki. Kwa hiyo katika mizinga yetu sita hadi sasa hivi tulikagua mizinga miwili haina nyuki, mizinga minne inayo nyuki. Tunawaomba basi wale wanaohusika na masuala ya nyuki wajitokeze watusaidie. Kiwadona imeelemewa, inataka kazi kufanya, lakini Kiwadona haina pesa. Kwa hiyo tunaomba wafadhili na wahisani muje mtuongeze japo mizinga 20 basi, na sisi tupate kuzalisha asali. Mizinga yetu iliwahi kutoa asali lita 14 na tukapata pesa zikatusaidia katika shughuli zetu za kikundi. Usiulize kwa nini hamkuchonga mizinga. Kikundi chetu kilikuwa katika hali ngumu, ilikuwa hakina ofisi, kwa hiyo tumekodi ofisi. Tulikuwa hatuna vifaa vya kiofisi, tukanunua. Vile vile tuna maandiko ambayo tumeandika yamegharamiwa pesa. Na hivi sasa benki tunayo pesa kidogo kama 100,000 na pesa, ambayo hii imekuwa kama akiba yetu. Patapotokea matatizo ya kuzidi basi iwe inawezekana ikatusaidia. Lakini kwa mizinga yetu tulitengenezesha kila mzinga mmoja 60,000. Kwa hiyo mizinga sita hii tulitengeneza kwa 300,000 na hiyo, na uwekezaji wetu wote kama kikundi 7,482,200 miradi yetu yote. Kwa hiyo tunaomba mtushike mkono ili na sisi tuweze kufanya jambo kubwa zaidi ya haya tulipofikia. Asanteni sana.